Wengine waliojiunga na Chadema kipindi cha uongozi wa Mbowe kuanzia mwaka 2004 ni pamoja na Profesa Mwesigwa Baregu, Livingstone Lusinde, huyu alirudi CCM na sasa ni mbunge wa Mtera, Peter Msigwa kutoka TLP, David Ernest Silinde na wengine wengi. Ni kipindi hiki Chadema ilifungua milango kwa wanachama kujiunga, wasomi na vijana walijiunga Chadema. Baadhi ya watu walianza kuita Chadema ni chama cha vijana wasomi, ingawa hata wazee wasomi walijiunga. Mabadiliko mengine aliyotaka Mbowe ni pamoja na kutumia ngumi kama ishara ya salamu ya chama. Mwaka 2005 Freeman Mbowe aligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mgombea mwenza kutoka Zanzibar, Bwana Jumbe Rajabu Jumbe, ambaye alifariki siku chache kabla ya uchaguzi mkuu uliokuwa ufanyike tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2005, na hivyo uchaguzi kuahirishwa mpaka tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2005. Chadema ilimteua mgombea mwenza Anna Maulidi Komu kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika uchaguzi ule, Mbowe alitumia chopa au helikopta kupiga kampeni maeneo mbalimbali nchini na kubatizwa jina la Kamanda wa Anga. Katika kampeni za urais, Mbowe aliasisi vazi la magwanda ya kaki na neno kamanda kwa mwanachama yoyote wa Chadema. Wakati wa kampeni, Mbowe alipendelea kuvaa nguo za kaki zenye sura ya gwanda kwa kuwa zilikuwa hazichafuki sana na muda wa kufua mara kwa mara haukuwepo. Alipofika eneo fulani kwa ajili ya kampeni za urais, wananchi walimshangilia na kumwambia kwamba amependeza sana kuvaa zile nguo za kikamanda, yaani magwanda ya kaki. Aliwauliza wananchi, niendelee kuvaa mavazi ya kikamanda? Maelfu ya wananchi wakamjibu ndiyo. Mbowe akawaahidi wananchi kwamba atapeleka pendekezo lao kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu ili gwanda la kaki kuwa vazi rasmi la kamanda wa Chadema, yaani mwanachama wa Chadema. Mbowe alifikisha pendekezo hilo kamati kuu ya Chadema, baadaye baraza kuu na kupitishwa na mkutano mkuu mwaka 2006 kuwa vazi rasmi la chama. Jakaya Mrisho Kikwete alishinda kwa kishindo uchaguzi mkuu ule kwa kupata ushindi wa asilimia 80.28 akifuatiwa na Profesa Haruna Ibrahim Lipumba aliyepata asilimia 11.68 na Freeman Mbowe akashika nafasi ya tatu kwa kupata kura asilimia 5.88. Miaka ya 2008 na 2009 Chadema chini ya Mbowe ilishiriki chaguzi ndogo ambazo ni pamoja na uchaguzi wa jimbo la Busanda, jimbo la Tarime na Mbeya vijijini. Chadema ilishinda Tarime na kushindwa Busanda, huku jimbo la Mbeya vijijini Shambwe Shitambala alijiapisha kupitia ofisi yake ya mawakili, hali iliyopelekea CCM kupitia mgombea wao Lakson Mwanjali kuweka pingamizi dhidi ya Shitambala na hivyo CCM kupata ushindi dhidi ya wagombea dhaifu wa Tadea, TLP na vyama vingine. Mwaka 2009 Freeman Mbowe aligombea tena uwenyekiti wa Chadema na hapa alipata upinzani wa Zitto Zuberi Kabwe. Zitto alitangaza kugombea uwenyekiti wa Chadema Taifa na kutoa sababu zake za kutaka nafasi hiyo katika gazeti la The Citizen la tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2009. Zitto alieleza kwamba anaweza kuisaidia Chadema kushinda serikali za mitaa 2009 na uchaguzi mkuu 2010. Wazee wa Chadema walimuomba Zitto Kabwe kujitoa kugombea ili Freeman Mbowe kupita bila kupingwa. Jambo hili liliwaumiza sana wafuasi wa Zitto Kabwe akiwemo Habibu Mchange, David Kafulila, Mtemelwa, Nyakarungu, Mtela, Mwapamba na wengine.
Katika uongozi wa Freeman Mbowe mwaka 2004 mpaka mwaka 2010 ilifanyika operesheni maarufu sana. Hii iliitwa Operesheni Sangara Kanda ya Ziwa, ambayo ilihusisha Katibu Mkuu Dr. Slaa, John Mnyika kama mkurugenzi wa vijana, Zitto Kabwe na viongozi mbalimbali. Operesheni Sangara ilisababisha Chadema kuungwa mkono na kupata wabunge wengi kanda ya Ziwa katika majimbo ya Maswa Magharibi, Maswa Mashariki, Bukombe, Ukerewe, Musoma Mjini, Nyamagana, Ilemela, majimbo mengine mengi, mikoa ya Kagera, Shinyanga na Mwanza. Baada ya Mbowe kushinda tena kama mwenyekiti wa Chadema, yaani kupita bila kupingwa, mwaka 2009 aliongoza chama katika uchaguzi mkuu mwaka 2010 ambako yeye aligombea tena ubunge jimbo la Hai na kupata kura 28,545 sawa na asilimia 51.63, huku mgombea wa CCM Godwin Kimbita akipata kura 23,349 sawa na asilimia 42.17. Baada ya kushinda ubunge, Mbowe alipewa nafasi ya kuunda serikali mbadala, yaani kambi rasmi ya upinzani bungeni, huku akisaidiwa na naibu kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Zitto Kabwe, ambaye alivuliwa nyadhifa zake mwishoni mwa mwaka 2013. Mwaka 2010 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2014, Mbowe aliunda serikali kivuli ya baraza la mawaziri vivuli, Shadow Government, yenye mawaziri vivuli, Shadow Ministers, kutoka Chadema peke yake, na mwaka 2014 mawaziri vivuli waliongezwa kutoka vyama vya NCCR Mageuzi na Kafu. Kati ya mwaka 2010 mpaka mwaka 2014 chini ya uongozi wa mwenyekiti Mbowe, chaguzi ndogo zimefanyika za udiwani na ubunge. Majimbo ya uchaguzi mdogo wa ubunge ulifanyika katika majimbo ya Igunga, Chalinze, Arumeru Mashariki, Kalenga, huku Chadema ikishinda jimbo moja la Arumeru Mashariki na mengine kuangukia mikononi mwa CCM. Katika kipindi hicho hicho cha uongozi wa Mbowe mwaka 2010 mpaka mwaka 2014, Chadema imefanya operesheni za kichama ikiwemo vuguvugu la mabadiliko Movement for Change M4C, Chadema ni msingi pamoja daima. Operesheni hizo zilileta changamoto kubwa kwa siasa za Chadema, mfano kejeli ya Kopa tatu kata tatu, operesheni ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni kudhibiti madhara zaidi ya kufukuzwa Zitto Kabwe, ambaye ilisemekana vijana wake walifanya kazi kubwa kuhujumu Chadema kwa njia halali na za nuruni, gizani na mafichoni, ikiwa ni pamoja na kuchoma bendera za Chadema, kadi, kushusha bendera za Chadema na kupandisha za ACT Wazalendo na CCM, kutoa matamko ya kupinga Chadema na viongozi, matusi na kejeli nyingi. Hata hivyo, operesheni hizo zilisaidia Chadema kushinda serikali za mitaa nchi nzima ikiwemo Kusini pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambako Chadema na Ukawa kwa ujumla imevuna majimbo Mtwara, Lindi, Tabora, Tanga, Dar es Salaam na mikoa mingine ambazo zilikuwa ni ngome za CCM. Pia ni kipindi hiki Chadema iliungana na vyama vingine vya Kafu, NCCR, ingawa kilijitoa baadaye kuunda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa mwezi Septemba mwaka 2013 na kuimarisha zaidi mwaka 2014 na 2015. Septemba 14 mwaka 2014, Freeman Mbowe aligombea tena uwenyekiti wa Chadema akipambana na Gambara Nyere Mwagateka. Katika uchaguzi huo, Freeman Mbowe alibuka mshindi kwa kupata kura 789 huku mpinzani wake Mwagateka akijipatia kura 20 tu. Disemba 14 Mwaka 2014 ulifanyika uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima kasoro Sumbawanga mjini na maeneo machache. Chadema na Ukawa kwa ujumla ilipata ushindi katika maeneo mbalimbali nchini, hata ngome za CCM, mfano wilaya ya Ileje ambayo mwaka 2009 Chadema ilikuwa na kijiji kimoja tu cha Ikumbilo, lakini katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2014 ilivuna vijiji 22 na Kafu kijiji kimoja, na kuifanya Ileje kuwa wilaya ya tatu kuchagua Chadema mkoa wa Mbeya. Hali ilikuwa hivyo Dar es Salaam, Tanga, Mwanza, Kigoma, Mtwara, Lindi na sehemu zingine. Katika uchaguzi mkuu mwaka 2015, Freeman Mbowe aligombea ubunge jimbo la Hai na kushinda kata zote 16 kasoro moja ya 17 ambayo uchaguzi uliahirishwa baada ya mgombea kufariki. Mbowe alishinda uchaguzi kwa kupata kura 51,124 huku mgombea wa CCM Dastan Mal akipata kura 26,996. Nuru Mohamed wa ACT Wazalendo akijizolea kura 315 na Ndashuka Isa wa APPT Maendeleo akijinyakulia kura 279. Katika nafasi ya uraisi, Mbowe na kamati kuu walishirikiana kumuingiza Edward Lowassa ndani ya Chadema na kupeleka jina lake Baraza Kuu na hatimaye kupitishwa na mkutano mkuu wa Chadema tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2015 kama mgombea uraisi wa Chadema anayeungwa mkono na Ukawa. Lowassa alijipatia kura zaidi ya milioni 6 kwa mujibu wa tume ya uchaguzi chini ya Jaji Damian Lubuva, huku Chadema ikisema ameshinda uchaguzi kwa asilimia 62 dhidi ya CCM na vyama vingine vyote. Baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2015, Freeman Mbowe aliunda serikali mbadala, shadow government, au kambi rasmi ya upinzani bungeni mapema mwaka 2016 ambayo inahusisha vyama vyote ndani ya Ukawa. Na huyo ndiyo Freeman Mbowe.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, Tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.